Tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Hata kabla ya kivumbi kilichotifuliwa na rais kuhusu maafisa wa ufisadi serikalini katika hotuba yake ya sikukuu ya Madaraka kutulia, serikali inaonekana kulenga idara zinazokumbwa na madai ya ufisadi kila yanapochipuka.
Those who shall fail the vetting will stand suspended. I expect this exercise to be concluded before the start of the new financial year 2018-2019, and in the coming days you will hear of other tougher actions that will be taken by my government.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari kupitia msemaji wa Wizara ya Usalama Mwenda Njoka, rais ameamuru maafisa wote wa uhasibu na idara za utoaji zabuni serikalini kujiondoa mamlakani mara moja. Kabla ya siku ya Ijumaa wiki hii, maafisa hao wanatakiwa kuwasilisha taarifa kuwahusu ofisini kwa mkuu wa utumishi wa umma katika jumba la Harambee jijini Nairobi. Taarifa hii inafaa kuhusisha mali yao, wanaowategemea na maeneo walikofanya kazi kabla ya kutwikwa majukumu walionayo sasa. Taarifa hii itatumika kuwapiga msasa, kubainisha ni nani anayefaa kuendelea kuhudumu katika nyadhifa hizo. Maafisa hao wameamrishwa kuachia madaraka manaibu wao hadi pale watakapoidhinishwa kuendelea kuhudumu. Watakaopatikana wameshiriki ufisadi katika utendakazi wao wa kutoa zabuni watachukuliwa hatua kali pamoja na kuachishwa kazi. Manaibu wa maafisa hao na maafisa wengine wakuu serikalini pia wanatarajiwa kufanyiwa ukaguzi wa nidhamu kabla ya kuendelea kuhudumu kama watumishi wa umma. Haya yanajiri huku mawimbi ya ufisadi yakionekana kuzonga wizara na mashirika mbalimbali serikalini kila uchao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.